Kama ambavyo yeye mwenyewe aliwahi kusema katika speech yake siku moja kwamba haijalishi atakutana na changamoto gani, atavuka popote pale kwa sababu ya nguvu aliyokuwa nayo.
You know, anything in life happens for a reason. Sioni sababu ya wewe kukaa na kuona aibu na kujificha labda I am a young lady and I am so confident and I can stand anywhere in this world, iwe mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, and speak out loud.
Basi nguvu hiyo ndio ambayo imemfanya msanii Menina, ambaye anafanya kazi zake za sanaa kama msanii wa Bongo Flava, MC na mwigizaji wa filamu, kufika katika ofisi za Baraza la Sanaa Tanzania BASATA zilizopo Sharif Shamba Ilala jijini Dar es Salaam ili kutoa maelekezo yake juu ya kusambaa kwa video na picha zake za utupu kupitia mitandao ya kijamii. Kupitia mahojiano kati ya msanii na BASATA, kwa pamoja wamesikiliza maelezo ya msanii Menina na nini kilichojitokeza katika sakata zima la kusambaa kwa video na picha zake za utupu kupitia mitandao ya kijamii. Lakini kwa kuwa swala la kusambaa video na picha za utupu za msanii Menina katika mitandao ya kijamii alipo mikononi mwa mamlaka nyingine, basi BASATA imeamua kuyafanyia kazi maelekezo yake. And of course BASATA wamesema mara kadhaa kupitia utaratibu wake wa kutoa elimu kwa wasanii na umma, wamekuwa wakiwaelekeza wasanii kote nchini kufanya kazi zao za sanaa kwa kuzingatia maadili mema kwenye jamii pamoja na kufuata taratibu za kujisajili. Lakini kwa bahati mbaya, baadhi ya wasanii wamekuwa hawazingatii maelekezo hayo, hivyo wanajikuta wanavunja sheria za nchi hii.